Bwana Yesu asifiwe. Nimeona imani kabisa imejaa, kwa maana karama ni tunda la imani, haiko tendo, haiko matendo. Bwana Yesu asifiwe. Karama ni tunda la imani, tuelewane hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata ukiwa na imani, yani ukiwa na karama, kama wewe haukuokoka na uache dhambi, kuzimu utaenda, karama zinakwenda kwa mwenye nazo. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikuombe tuwe na matendo, si matendo ya kutoa, matendo ya wokovu. Tufanane na imani zenye ziko ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeimba hapa, tumetangaza Injili. Amen. Na huko mamitaani, huko manyumbani, huko kwa kazi, wajue kama tumeokoka kweli. Si kusimama tu hapa, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ungali unapekua nguo za wabinti, ungali unapekua nguo za wamama, za wababa. Hauheshimu madhabahu ya Mungu. Ninaposema madhabahu sio hii, madhabahu ni hiyo mwili wako. Haleluya! Heshimu madhabahu ya Mungu. Mwimbaji akipanda hapa akicheza unatoatoa macho. Ninakusifunga macho uokoke. Wokovu ni kufunga macho.
Hey, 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 hey.
Haleluya! Haleluya! Na kama uko na mke mtangaze we una mke.
Voyez,
Kama uko na mume mtangaze.
voyez,
Kwa maana unaposimama hapa bila kujitangaza, kuna watu wana mahitaji hapa.
Ola. Hey,
Hey! Haleluya!
hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Najua kama asifiwe na Bwana Yesu asifiwe mtakwenda.
Nasikia kaimani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nasikia Roho Mungu ananiambia tuheshimu madhabahu ya Roho.
Ah. La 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 la.
Ni hiyo mwili wako mpendwa.
Hey, hey.
Mwili wako si soko ya kutupia takataka.
Oh my God.
Hapana, ni mwili, ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Kama umeokoka itambulike kama umeokoka.
Oh yes. Hey.
Na watu wengi waje kwa Yesu. Samahani, niko na wivu kwa maana ninapoangalia muda umeisha. Yesu yuwaje. Tufanye kazi kwa bidii. Mbingu ni kubwa sana, acha na wengine wakuje, kwa maana neno la Mungu linatuambia hata huko nje, huko nje kwenye mabaa, huko nje wachawi, kuna wabibi harusi. Tufanye haraka na Mungu awabariki sana. Haleluya, haleluya. Ninataka niwatangazie kama tunakesha tarehe 3 mwezi wa 10, Revealed Grace Church. Karibuni sana, tunawapenda jamani. Heri wawili kuliko mmoja, tushikamane. Umoja ni nguvu, matengano ni udhaifu. Haleluya. Waimbaji mumenibariki sana. Ule dada Mkamba yuko wapi? Fanya hivi. Ameenda. Ule Mkamba ule. Amen. Mungu akubariki. Nikuone huko. Amen. Na kijana wangu hapa niko, kuna mwingine kijana ameimba hapa. Amenibariki sana. Yuko wapi ametoka? Huyu Mluya, hata na mimi ni Mluya. Haleluya! Sisi wote tuonekane hapo, itakuwa ni Friday inakuja. Na Mungu ataendelea kuwabariki. Acha tuweke mtumishi wa Mungu mu mikono yake Mungu. Unamisha macho tuamini na tuombe. Tunakushukuru Baba katika jina la Yesu Kristo. Jina lako ni likuu kati ya majina yote Yesu. Asante Bwana uliyetia mtumishi wako mafuta. Nasi tuko mbele zako kwa kuheshimu mapenzi yako. Asante Jehova uliyemteua ili awe spika useme nasi Jehova. Acha yeye apotee aonekane ndani mwake. Roho Mtakatifu aseme na mkutano. Tuko tayari kupokea yale yenye Roho Mtakatifu ameweka ndani wake. Baba, naamini kisima kilichokuwa ndani ya mtumishi.
Kinabubujika, ni kisima kisiyokauka. Achilia utele wa maji ya uzima Baba, achilia utele wa maji ya uzima. Nasi tumekuja ili tupate kuroweshwa. Bwana, utusaidie kupitia neno lako tuponywe, kupitia neno lako tufunguliwe, kupitia neno lako tugangiwe moyo.
Ndio.
Yesu, tusaidie.
Ndio.
Tunanyamazisha falme zote za giza katika jina la Yesu.
Oh, kwa jina la Yesu. Ah.
Ninanyamazisha falme wa anga na wa kuzimu katika jina la Yesu.
Yes. Ndio.
Tawala muda wa neno, watu wasingalichoka wala wakasinzia.
Ah. Oh.
Asante Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu, utatenda na kujitukuza.
Ndio. Ndio.
Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tuomba na kushukuru na kuamini. Makofi